In fact, kama kuna kizazi ambacho kimevurugwa katika maisha ya kiroho ni hiki kizazi chetu leo. Maana dini imegeuka kuwa biashara na sio kuisikia sauti ya Mungu. Kutana na mzee mmoja tunaongea ongea na nikamwambia mimi ni mchungaji, akasema oh, mchungaji wa kanisa gani la Waadventista wa Sabato? Akasema ya, hata mimi nimepanga nitakapo staafu nitafungua kanisa langu. Na hiyo ndio retirement plan niliyoiweka katika maisha yangu. Tumechafukwa na kuvurugwa hata kwenye maisha ya kiroho kiasi kwamba dini sio tena kuyafuata mapenzi ya Mungu, sio tena kuisikia sauti ya Mungu, sio tena kujua nini Mungu anachotaka tufanye. Dini leo tumechafukwa kiasi kwamba dini zimekuwa ni sehemu ya biashara. Maisha yetu ya kiroho tumechafukwa na kuvurugwa. Kwa nini? Kwa sababu hatuishi yale tunayoyasema. Na wengine tumekuwa na ujasiri zaidi wa kusema fuata ninayoyafundisha, lakini usifuate ninayoyaishi. Huo ni mchafuko na mvurugiko. Kwa nini? Mapenzi ya Mungu yanatoka katika vinywa vyetu na yanapaswa kutoka katika matendo yetu. Lakini ukiona mtu ambaye haishi sawasawa na anayoyasema, huyo ni mtu aliyechafukwa na kuvurugika kiroho. Halo, tumechafukwa na kuvurugika kiasi kwamba hata hatuna nguvu ya kulisoma neno la Mungu tena. Tunasubiria tu kuja Jumamosi au kwenda Jumapili siku ya kanisani. Yaani, na hiyo siku ndio siku pekee utakayosikia neno la Mungu. Unasubiria mchungaji Baraka asome neno, halafu ndio aje akulishe, halafu kwa wiki nzima utembee pasipo neno. Hayo ni machafuko na mavurugiko katika maisha ya kiroho. Tumechafukwa na kuvurugika kiroho kiasi kwamba hatuna hata nguvu ya kuomba tena. Na tumekazana kutafuta watu watuombee. Tuko tayari kulipa nauli kutoka hapa mpaka Mwanza, tuko tayari kulipa nauli kutoka hapa mpaka Musoma, tuko tayari kulipa nauli kutoka hapa mpaka Same ili tupate mtu wa kutuombea. Na tumesahau ya kwamba hata sisi tunapoomba Mungu anasikia na kujibu maombi yetu, lakini kwa kuwa tumechafuka na kuvurugwa kiroho, hatuna hata nguvu ya kuomba tena. Tunakimbia huku na kule, tunatafuta waombezi. Kwani mmesahau ya kwamba Kristo alipokufa hekalu lilipasuka pale, pazia lilipasuka pale hekaluni, na mwana kondoo akakimbia kutoka madhabahu, na Kristo akasema imekwisha. Maana yake ni kwamba huhitaji kupitia kwa mtu yoyote ili uongee na Kristo. Mlango na pazia limepasuka. Wewe unaweza ukaongea na mbingu muda wowote, saa yoyote, kwa jambo lolote. Lakini kwa kuwa tumevurugwa, hatuna hata nguvu ya kuomba. Na wengine tuna boast, oh, mimi nisipoombewa na mchungaji Baraka shida zangu hazitaisha. Mimi nisipoombewa na mchungaji fulani matatizo yangu yataendelea kuniandama. Listen to me, hayo ni mavurugo ya kiroho.